Zoni Official on this one. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe Data Kubwa Online popote pale ulipo Tanzania. Moja ya story kubwa mitandaoni ambayo ina trend ni kuhusiana na issue nzima ya Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea na ambacho amekiweka pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, na ameshusha shutuma nyingi sana kwa kampuni kubwa kabisa ya muziki hapa Afrika. Nazungumzia Ziikii Media ambayo imekuwa ikifanya kazi na baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini ikiwemo pia Harmonize, Konde Boy, ikiwemo pia Rayvanny Vanny Boy, lakini kuna mtu kama Fina, Sarafina, Darasa, CMG ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja ndani ya kampuni ya kusambaza muziki, nazungumzia Ziikii Media na vitu kama hivyo hapo by the way. Sasa kipi ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Ziikii Media? Na utafahamu ya kwamba si mara ya kwanza kwa kampuni kuweza kupata matatizo ama baadhi ya wasanii kuweza kuizungumzia vibaya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ama mienendo ya kusambaza kazi zao zinashindwa kuwa imara. Diamond kupitia Insta story ameandika kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lava Lava Kibango, umeona bana, kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo na sababu za msingi. Hiki ni kitu ambacho Diamond ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kwamba Ziikii Media wamezuia wimbo wa WCB Wasafi kuweza kutoka, ambao ni wimbo wa Lava Lava ambao amemshirikisha Diamond. Tuliona tatizo siku ya jana, umeona bana, ambapo Diamond alisema ngoma hii basi itatoka, au sio? Sasa Ziikii Media wameizuia hii ngoma na wametaja pia siku yao ya kuweza kutoa ngoma hii tena ikiwa ni mwezi ambao unafuata. So Diamond hakuishia hapo, baada ya kuandika hivyo kwamba hakuna sababu za msingi, aliendelea katika sehemu inayofuata akasema kwamba toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali na kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributor, Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvuruga utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuizuia lebo hii na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. So hiki ni kitu kipi ambacho Diamond anatujuza kwamba ina maana Ziikii Media walihitaji kununua hisa za WCB Wasafi, umeona bana, Wasafi Lebo, na wao pia pati ya wamiliki wa lebo hiyo, lakini Diamond pamoja na timu yake waliweza kukataa hicho ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni. So hichi ni kitu kipi ambacho Diamond ameannounce kwa mashabiki na mashabiki waweze kufahamu kwamba hawa jamaa walihitaji pia kununua hisa za lebo ya Wasafi. Diamond akaendelea akasema kwamba Ziiki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaupandisha wimbo huu wa Lava Lava Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote. Akaendelea akasema kwamba kwa kauli hiyo imeifanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara chuki yake zidi yetu imekuwa kubwa sana na inayotuhatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua kinachoendelea, lakini pia imetulazimu umeona kuanza kushughulikia pia rasmi sasa hivi jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa hapo mwanzo. So hiki ndio kitu ambacho Diamond ameweza kushare mitandaoni kwamba tayari wameshaanza mchakato wa kuweza kufuatilia kisheria kile ambacho Ziiki wanaweza kupinga, na ametujuza kwamba wao Ziiki wamesema kwamba endapo Diamond ama WCB Wasafi wataamua kuupandisha wimbo wa Lava Lava Kibango, basi wao wataushusha, na nadhani pia wameweka tarehe ya ngoma hii kutoka ni mwezi ujao, kitu ambacho Diamond hawaungani nacho, umeona bane. So Wasafi inakukumbusha Ziiki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda ipasavyo, na hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani inafahamu nini inachofanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi vilivyokuwa ikiwekwa na Ziiki kwenye utoaji wa nyimbo zake. So hiki hapa Diamond anawajuza Ziikii Media kwa kile ambacho kinaendelea, suala zima la marketing, timing ya muziki, kujua wanaachia muziki katika kazi gani. Sasa nadhani Ziiki Media wao wana mipango yao kwenye hili. So Diamond ameenda parefu zaidi na ameshare kwamba Ziiki Label hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu. Akaendelea akasema kwamba upendo na support kubwa tunayopewa na watu, na leo pia tunawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutaupandisha wimbo kwenye platform zote kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na wataufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platform yoyote ile. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. So hichi ndio kitu ambacho Diamond anatusanua hapa mashabiki kwamba tayari ngoma hii basi wanaenda kuipandisha kwenye akaunti yao ama platform mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. So tutegemee kuona WCB Wasafi ama lebo ya Wasafi wataupandisha wimbo huo kwenye platform mbalimbali, lakini pia wengi wanatarajia kuona kitu gani ambacho Ziiki Media wao watajibu mwanabane, kama endapo watashusha kama vile ambavyo wao wameweza kusema. Diamond amemaliza kwa kusema kwamba msijali mashabiki zetu, akaweka hashtag ya wimbo wa Kibango ambao ni wa Lavalava pamoja na yeye. Amesema kwamba tunaitoa leo na wakiitoa kwa platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu support kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waache ngoma zitoke. So tarajia kuona kazi kutoka kwa WCB Wasafi, lebo ya Wasafi, ngoma ya Lavalava pamoja na Diamond Platnumz, hashtag Kibango ambao toka majuzi tumeona teaser mitandaoni. Wengi wanasubiria kuona kitu gani ambacho kita happen. Tunasubiri pia kuona hii ngoma wataishusha ama wataiacha wenyewe Ziiki Media, kwa sababu sio mara ya kwanza kuona Ziki wakiwa wanalaumiwa na wasanii mbalimbali. Kuna kipindi pia niliona Harmonize alikuwa anawashtumu sana Ziiki Media kwa kuhamisha baadhi ya kazi zake, na Harmonize pia alienda mbali kwa kusema kwamba Diamond ni mhusika mkubwa sana wa Isa pale kwenye Ziiki Media, kwamba huenda labda tulikuwa tunajua kwamba Diamond ndio alikuwa anafanya tuseme figisu kwa Harmonize, lakini kumbe pia Mondi naye anafanyiwa figisu pia, kama venye ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika mitandaoni. Tulishamuona pia Vanessa Mdee alishawahi kudai pia hela zake, umeona bana, kwenye kampuni ya Ziiki Media. So hii inaonekana pia ni kampuni ambayo ina matatizo. Comment yako ni ipi? Usiache kushare kwenye comment ya comment section. Pia usiache kusubscribe Data Kubwa Online.